نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي. قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. قولي لهم إن الحديث كجنة، إن الحديث سقاؤه من زمزم، تنثال فيه سكينة من حولنا، وتحفنا رحمات رب منعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Twasoma Nususu Swariha, kitabu cha mzee wetu Al-Allama Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, na mlango ambao tulikuwa tukiendelea nao ni alqiraatu ala al-amwati walintifa'u biha wa bisairil a'mali kasadaqati wa ghairiha. Huu ndio mlango ambao tuendelea nao kwa siku ya leo. Tuliuanza hapa nyuma, lakini bado hatujaweza kuumaliza. Wa akhraja al-Baihaqi, ametoa isnadi al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Imani, katika Shu'ab al-Iman. Wa Dailami, na ametoa vile vile al-Imam ad-Dailami an Ibn Abbas, kumpokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Mal mayitu, hakuwa maiti, fi qabrihi, katika kaburi yake, illa shibhul ghariqi, illa ni mfano wa mtu aliyezama. Mal mayitu, hakuwa maiti, fi qabrihi, katika kaburi yake, illa shibhul ghariqi, isipokuwa ni mfano wa mtu aliyezama. Almutaghawithi, anayetaka kuokolewa. Yantadhiru da'watan, yuwangojea dua, talhaquhu, imkute yeye, min abin, kutoka kwa baba, au ummin, au mama, au waladin, au mtoto, au sadiqin thiqatin, au sadiqin thiqatin, au rafiki mwaminifu. Idha lahiqatuhu, zama ikimkuta hiyo dua, kanat ahabba ilayhi, huwa yapendekeza zaidi kwake, minad dunya, kuliko dunia, wa ma fiha, na vilivyomo ndani ya dunia. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, la yudkhilu, huingiza, ala ahli alquburi, kwa watu wa makaburini, min duai ahli alardhi, kutokana na dua za watu wa ardhini, amthala aljibali, mfano wa majabali. Wa anna hadiyata alahyai, na kuwa zawadi ya walioko hai, ila alamwati, kuwapelekea waliokufa, alistighfaru lahum, ni kuwaletea istighfari, ni kuwaombea dua. Hadithi hii ambayo al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Imani ameitaja na al-Imamu ad-Dailami pia ameitaja, yatufahamisha ya kuwa mtu akifa, Ni sawa na mtu aliyezama majini yuataka kuokolewa, tofahamiana. Lakini kuokolewa kwenyewe hataki kuokolewa kwa namna nyingine, kuokolewa ataka aombewe dua. Kwa hivyo wakati ule mnapomwombea dua mkamtunukia, yule bwana hufurahi zaidi kwa ile dua kuliko kumpa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wa inna Allaha la yudkhilu ala ahli alquburi min duai ahli al-ardhi amthala aljibal, Mwenyezi Mungu zile thawabu huzitia kwa wale walioko kule makaburini mfano wa majabali. Dhahiri. Wa anna hadiyata alahyai ila alamwati alistighfaru lahum, zawadi aliyoko hai kumpelekea aliyekufa ni kule kumletea istighfari na kumwombea dua. Tumefahamiana mpaka hapo? Hii ni riwaya ya kwanza. Wa akhraja at-Tabarani, ameitoa isnadi al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat, wal Baihaqi fi sunanihi, pia ameitoa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yarfa'u ad-darajata, humwangatisha daraja. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yarfa'u ad-darajata, humwangatisha daraja, lilabdi salihi, mja mwema, fil jannati, peponi. Fayaqulu, atasema yule mja, ya rabbi anna li hadhihi, anna li hadhihi, wapi mimi nimezipata daraja hizi? Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atamwambia, bistighfari waladika laka, kwa istighfari za mtoto wako kwako wewe. Walafdhu lbaihaqi, temshi la Alimamu lbaihaqi, biduai waladika laka. Tofahamiana? Yeni siku ya Kiyama baba aweza akenda akajikuta ana thawabu nyingi, amewekwa daraja ya juu, wakati akiangalia amal alizozifanya si za kumweka pale alipofika. Amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona daraja zangu ziko juu wakati amali alizozifanya kidogo? Mwenyezi Mungu amwambie bistighfari waladika laka au biduai waladika laka. Wewe ulizaa mtoto akawa yukuombea dua, ulizaa mtoto akawa yukuletea istighfari. Mwenyezi Mungu ankupandisha daraja kwa sababu ya dua za mtoto wako. Wakadha akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Hadithi hii al-Imam al-Bukhari ameitoa katika al-Adab al-Mufrad. Wa dhakarahu ash-Shaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, ameitaja hadithi hii vile vile Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab fi kitabihi Ahkami Tamanni al-Maut, pia na yeye ameitaja Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab. Ana kitabu, ingawaje mawahabi wakataa wasema si kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, lakini ni kitabu ulama wetu wasema ni cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, na ni kitabu kizuri muhimu. Baadhi ya mambo ambayo mawahabi wayapinga leo, ukisoma katika kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hichi Ahkami Tamanni al-Maut, utayaona ni mambo yeye ameyakubali. Lakini mawahabi wetu kidogo ilmu imeongezeka yao mpaka wakampinga huyo huyo shekhe aliyezua hayo madhhabi yao. Wa fil adhkari, na katika adhkari ya al-Imam an-Nawawi. Wa fil adhkari, na katika adhkari al-Imam an-Nawawi. Wa ghairihi, na katika kitabu chengine isiyokuwa adhkar. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Allahumma, ewe Mola, ighfir, wasamehe, li ahli al-Baqi'i, watu wa Baqi'i. Waqala, akasema, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ewe Mola msamehe aliyoko hai wetu na aliyekufa wetu. Dhahiri, Allahumma ighfir li ahli al-Baqi'. Mtume awaombea msamaha watu wa Baqii. Baqii ni maziara zamani.
Ni msikiti, kisha ukitembea kidogo ndio upate maziara. Kwa wakati wa leo ambao kumpanuka ule ukuta wa msikiti umegawanya msikiti upande huu ni maziara. Ni maziara ambayo kumezikwa kwa uchache, wanavyosema wenyewe hawapungui maswahaba 10,000. Hawapungui maswahaba 10,000 wamezikwa hapo Baqii. Na mtu akienda Madina, basi katika mambo ambayo ni uzuri ayafanye ni kwenda kuwazuru watu wa Baqii, kwenda kuwazuru na kuwaombea dua. Maswahaba wakubwa wakubwa wamezikwa hapo Baqii, kina Saidina Uthman, kina Mama Aisha, wote wamezikwa hapo Baqii. Mtume akisema Allahumma ighfir li ahli al-Baqii, awaombea dua watu waliokufa. Na mtume yuko hai, si ndio? Ina maana dua ya mtume ambaye yuko hai imewanufaisha nani? Watu ambao wamekufa. Wa fi sunani Abi Dauda, na katika sunani ya Abi Dauda, wal Baihaqi, na katika sunani al-Baihaqi bi isnadin hasanin, kwa isnadi hasan, an Uthman ibn Affan, kumpokea Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha faragha, zama akimaliza, min dafni almayyit, kumzika maiti, waqafa alayhi, mtume alikuwa akisimama pale mahali ambapo amemzika yule maiti. Faqala, mtume husema, istaghfiru li akhikum, muombeeni mwenzenu, wasalu lahu tathbita, na mumuombee tathbit, fa innahu alana, hakika yake yeye hivi sasa, yusalu. Wa dhakarahu Ibn Taymiyyah fi al-Iqtidai. Inshallah tutakoma hapa kwa sababu ya dharura. Mwenyezi Mungu atubarikie, tutaendelea wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.